Mwenye hii ni nani? Huu mzigo ni wa nani? Kinue. Watu wana mizigo yao. Huu mzigo ni wa nani? Ilikuwa cha nani?
Wa kwangu.
Kwa ajili ya nini?
Nilipewa na baba yangu mdogo, ni mganga.
Ni uganga. Alikupa uganga.
Akanipa uganga. Baadaye akawa ananitaka. Nilivyomkataa ndio akaniambia hutapona maisha yako yote.
Alikupa uganga, baadaye akawa babako.
Alafu akawa ananitaka. Babangu mdogo.
Amekupa uganga alafu anakutaka.
Akawa ananitaka.
Anakutaka vipi?
Ni alivyoona mimi sifuatilii mambo yake.
Alikuwa anakutaka nini? Alikuwa anakutaka vipi?
Kimapenzi.
Kimapenzi. Baba mdogo, mganga wa kienyeji, tumbo moja na babako.
Mdogo kabisa, tumbo moja la baba. Ndio. Nilivyomkataa tu akaniambia hutapona maisha.
Ulivyokataa?
Nilivyomkataa akaniambia hutapona maisha.
Kwa alikuwa anakuhonga hiki
Ili niwe naenda naye akiwa anaenda kwenye uganga.
ili unaenda naye
Awe mtu wangu wa karibu.
awe mtu wako. Kwa akakupa hii,
Ndio tuwe tunafuatana naye sasa kwenye mambo ya uganga.
ndani aliweka nini huko?
Ndio aliniwekea hivyo vitu sasa, sijui vya kuwa naenda.
Akakwambia ufanyie nini?
Nilivyokata kwamba niwe nafuatana naye wakati anaenda kwenye mambo ya uganga.
Ukakataa uganga sasa.
Sasa nilivyoona kawa ananiletea mambo ya ajabu, mimi nikasema mimi siyawezi hayo. Siviwezi hivyo.
Sasa ukumrudishia mzigo wake.
Siku niliogopa sasa. Si tangu hapo nikachoka na kufika kwake, nikachoka.
Weka hapo. Hiki ni cha nani hiki? Hiki cheusi. Cha nani? Ulipewa cha nini?
Cha uganga.
Ulipewa uwe mganga. Sasa
Toka nikabisa uganga nikaanza kuumwa.
ukaanza kuumwa hapo hapo.
Mpaka napoongea sasa hivi na mimba ambayo imetungia nje ya uzazi.
Kwa ulipewa na nani?
Nilipewa na bibi yangu mzaa baba.
Bibi mzaa alikwambia unafanya nini?
Baba alikuwa mganga na mimi nilikuwa napandisha mashetani, nazimia ikifika saa 1 kamili nazimia mpaka saa 7.
Ukizimia nini kinatokea?
Nikizimia nikishaamka naanza kuongea lugha zingine, najikuta niko Nigeria, niko nchi za watu, Marekani.
Ulikuwa unaenda bila ndege.
Nilikuwa na nikifika kule watu yani wananiheshimu, wanaimanisha nani vichwa wanainamisha chini.
Unajuaje ni Marekani sasa?
Naenda kwenye ndoto, nasafiri, najikuta
Unajuaje ni Marekani? Umewahi kufika Marekani wewe?
sijawahi kufika, lakini nilikuwa nikiuliza naambiwa niko Washington.
Ukiuliza wewe unasubiri mpaka visa.
You're waiting up to visa.
Ai! Bibi yako alikuwa mchawi?
Alikuwa mganga yeye.
Alikuwa na uchawi pia. Unasikia? Hii ni uchawi. Sema amen. Uharibiwe usiharibiwe. Uchomwe usichomwe. Sasa kwa nini umeamua kuleta hapa sasa? Na ulikuwa unaenda Washington bila tiketi?
Sioni mafanikio yoyote.
Ha?
Sioni mafanikio yoyote zaidi ya mateso.
Okay. Kuna mwingine ulipewa uganga hapa? Haya ya. Ay, Washington. Inua mikono juu. Sema ninakataa uganga na uchawi
Nakataa uganga
Nakataa uganga na uchawi
na ushirikina wa kuhusishwa au wa kujihusisha.
and this superstition that I was involved, all involving myself.
Ninavunja madhabahu zao, ninavunja maagano yao.
I break their altar. I break their covenant.
Leo nimeleta vichomwe na viteketezwe na madhabahu kwenye madhabahu ya Mungu.
Here to be burned, to be consumed at the altar of God, to be consumed before God, to be destroyed in the house of the Lord, to be destroyed in the area of God, and never to be seen.
Viteketezwe mbele za Mungu. Viteketezwe katika nyumba ya Bwana. Viteketezwe kwenye eneo la Mungu. Visionekane tena. Na mimi niwe wa Kristo.
And for I to be of Christ, I believe Jesus Christ to be my Lord and my Savior.
Ninamwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sasa wote mkiwa mmeinua mikono hapa mbele, na wewe uliyeko nyumbani, uliyeko kokote nyumbani au uliyepo hapa, unataka kumpa Yesu maisha ya Bwana Mwokozi wako, inua mkono wako wa kulia juu.
While all of you lifting your hands here, and you who is here and those at home, and you want to give your life to Christ to be your Lord and your Savior, lift your right hand.
Unasema leo naokoka, nilikuwa sijaokoka, leo nampokea Yesu.
You're saying today I received salvation. I was not saved today, I received Jesus.
Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na tubu.
Say, Oh Lord Jesus, I am a sinner, I repent.
Unisamehe na kunitakasa.
Forgive me and wash me.
Niumbie moyo mpya wa kukupenda na kukuabudu.
Make me a new heart of loving you and worshiping you.
Nifuta kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Arrest me in the book of judgment. Write my name in the book of eternal life.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for forgiving me.
Baba, nakushukuru kwa msamaha wako na wokovu.
Father, I thank you for your forgiveness and salvation.
Ninavunja madhabahu za giza zimeharibiwa.
I break altars of darkness, they are broken.
Kila uchawi umeharibiwa.
Every witchcraft is destroyed.
Kila uganga umeharibiwa.
Every superstition is destroyed.
Kila laana za giza zimeharibiwa.
Every curse of darkness are destroyed.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Leta huyo wa Marekani na kufungua. Mlete tena. Haya. Mlikuwa mnafanya nini? Sema haraka. Mlikuwa mnafanya nini? Ananena kwa lugha zao. Toa viatu. Toa viatu. Funga kinywa, toka na umekwisha kuanzia leo.